Chanzo. Mtazamaji wa The Chanzo, tupo katika eneo hili la Ilala Boma na moja kati ya watu ambao tumekutana nao hapa amevalia t-shirt ya katiba mpya, imeandikwa katiba mpya. Kama unavyofahamu, swala la katiba mpya ni moja kati ya swala ambalo Chama cha Demokrasia na Maendeleo limekuwa likipigania. So utakwenda kuzungumza naye masuala mawili matatu, tukitaka kufahamu labda kutoka kwake. Kwanza chifu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Gaspar Francis Mboya.
Okay, labda kwa nini uko hapa?
Niko hapa kwa lengo la kutimiza matakwa ya kikatiba ya maandamano ya kushinikiza serikali kuwatafuta ndugu zetu waliopotea na kutafuta haki ya ndugu yetu aliyeuawa kikatili na watu wanaojiita wasiojulikana.
Na tuliambiwa kwamba maandamano haya yatakwenda kuanza majira ya mpaka hivi sasa bado tunaona mwitikio umekuwa mdogo. Labda nini ambacho kimekwamisha?
Kaka, mwitikio sio mdogo. Mwitikio sio mdogo. CCM wamepandikiza vibaraka wao, na hata unaposikiliza mazungumzo mwitikio ni mkubwa, na ndio maana tuko hapa licha ya kusambaza polisi kila kona. Nchi hii haiko kwenye vita. Nchi hii ni nchi ambayo tunadai haki ya kikatiba, na maandamano ni haki ya kikatiba ya msingi ya raia wa Tanzania kushinikiza kudai haki zake, na iko kikatiba. Hii sio kwamba tunafanya kitu cha kubuni, iko kikatiba. Sasa nashangaa Mama Abduli anachopata hofu ni nini? Sisi tunaandamana, hatuna bango, hatuna nini. Kwa nini Mama Abduli anapata hofu?
Unazungumzaje labda kitendo cha serikali kuwakamata manake taarifa ambazo tuko nazo hivi sasa ni kwamba wanamshikilia makamu mwenyekiti wa chama. Unazungumzaje hicho kitendo?
Watatukamata wengi sana na waendelee kujaza magereza, watanue magereza kwa leo. Watatukamata wengi sana katika kudai haki zetu za kikatiba. Sio mwenyekiti tu kukamatwa, watatukamata wengi sana. Lakini lengo liko pale pale la kuhakikisha tunafanya maandamano kwa mujibu wa katiba, na hiyo na si vinginevyo. Jeshi la polisi kazi yake ni kulinda raia, ni kulinda maandamano, wala hatuhitaji kibali. Hamna sema ndio una kibali kwenye maandamano, ni kuwapa taarifa tu. Wao wanapaswa watulinde sisi. Mnachotakiwa kukihakikisha, hata nyinyi waandishi wa habari, msiandike habari za kupotosha wala msiandike habari za kuiogopa serikali. Tumwambie Mama Abduli kwa nini anapata kigugumizi kuachia ya maandamano yafanyike. Kuna ndugu zetu ambao hawajulikani mpaka leo waliko. Tuna Soka hayuko, tuna Mlai hatujui yuko wapi. Juzi wameenda kumchomoa mtu kwenye gari, wameenda kumuua, wametupa barabarani. Che, hata mimi mwenyewe sasa hivi sina imani na jeshi la polisi.
Okay. Labda wito wako ni upi? Wito wako ni upi?
Wito wangu ni kwamba watu waendelee kujitokeza na maandamano tutayafanya. Watatuulia barabarani. Ndio wito.
Sawa. Shukrani sana. Huyo ni moja kati ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ambaye yeye amefika na kujitokeza katika eneo hili, na sisi kama kawaida tunaendelea kuzungumza na baadhi ya watu ambao wapo katika eneo hili. Lengo kubwa ni kuweza kufahamu labda kutoka kwao kile ambacho kinaendelea hapa, wanakizungumziaje. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuzunguka kuangalia baadhi ya wanachama. Niko na moja ya watu ambao pia wapo katika eneo hili. Labda kwa kuanza, unaweza kujitambulisha kwanza, unaitwa nani?
Mimi naitwa Musa Juma.
Kwa nini uko hapa?
Nipo hapa, mimi ni mfanyabiashara.
Labda hali ya biashara yako, lakini pia na swala la maandamano ambayo utakufanya leo, unaizungumziaje?
Ya kifupi, hali ya biashara itakuwa ni tete kwa sababu kuna watu
Jeshi la polisi wanachotakiwa
wanataka kuja kununua vitu, lakini wakisikia maandamano, afu maandamano ya leo kidogo unaona askari na nini na nini, kwa mnunuzi kidogo anaingiwa na hofu.
wangekuwa wana nguvu hii wangekuta washakamata wale wasiojulikana, wanaotuteka,
Kwa hiyo kwa namna yote ile, kuna namna yote ile ambayo mapato yako leo yanaweza kupungua.
Leo lazima mapato yawe kidogo.
wanaotuona kwamba
Okay. Labda wito wako ni upi kwa serikali, jeshi la polisi, lakini kwa CHADEMA?
yani sasa hivi mtu anatembea kwa hofu na mashaka.
Kwa
Wito wako ni upi labda kwa serikali, jeshi la polisi pamoja na CHADEMA kuhusiana na haya maandamano?
haya maandamano kidogo wangeacha tu.
Kwa nini uyaache? Kwa sababu kuna watu wanatekwa, kuna watu wamepotea, wao wanaandamana, wanataka hawa watu warejeshwe. Wewe unasemaje yaachwe?
Vya hawa watekaji.
Hilo ni swala ngumu la kisiasa.
Kwa nini wasiseme kuna viashiria vya utekaji?
Sisi watu wengine siasa tunaiona tu kama ilivyo.
Tumsikilize nani? Katibu mkuu wa CCM alisema kwamba kuna genge la watekaji.
Ndio maana tumejishughulisha na biashara zetu, na kwamba watu wa siasa ni siasa na sisi ni sisi, ni tofauti.
Okay. Sawa basi, nakushukuru sana chief. Huyu ni mmoja kati ya wafanyabiashara ambao wapo pia katika eneo hili, na kwake yeye anasema maandamano haya kwake yeye ni changamoto kwa sababu yanakwamisha biashara zake. Kwa hiyo tunaendelea kuzungumza na mmoja kati ya watu pia ambao wako hapa pia ambaye anaweza akatupatia maoni yake. Labda kwa kwanza, chifu, unaitwa nani?
Naitwa January David Chale.
Okay, kwa nini uko hapa?
Nipo hapa katika mambo ya kibiashara ndogo ndogo, ni sehemu ambayo raia wafanyabiashara dogo dogo tunapatikana hapa.
Sawa, unazungumzaje sasa hii hali ambayo mpo nayo kwa siku ya leo, kwa sababu hili ni eneo lenu na maandamano pia yanataka kufanyika hapa?
Sisi tunajisikia ni swala ambalo kidogo sio vizuri sana kuona tumezungukwa na askari na tunashindwa kuelewa tatizo ni nini, wakati nchi yetu ni amani na wala nchi yetu hatujawahi kuzoea ni vitu kama hivyo kuweza kutokea. Tunaona ni swala ni la ajabu, tunakwenda tunadhani ni sio maisha ya Mtanzania tunayoishi. Tulipenda kwamba askari wana amani, tulaia hatuna maandamano yote kwa sasa, kwa sababu serikali isha kataa maandamano haitaji, basi raia wote tutakuwa tunaangalia watu watusaidia kwa lile jambo ambalo wananchi tunalihitaji na lile ambalo limetokea, na wajibu tunachokiomba kwa wale ambao waliotekwa na ambao wamefichwa uleki wapo wapi na waliouawa kwa watu wasiojulikana, tunaomba basi serikali tusaidie iweze basi kutupa mwafaka wa watu tutawapata vipi au na hao watu mwishoni nini, au ndo tumwakosa hivyo hivyo.
Lakini CHADEMA walitoa wito kwamba wanatoa siku 12 na hizo siku 2 zimepita, watu hawajapatikana, na leo hii ilikuwa ni swala la kuandamana. Hicho kitendo na kenyewe hakijafanyika. Unazungumziaje?
Mimi nazungumzia wananchi kama wananchi au raia tumeshindwa kuandamana kutokana na nguvu kubwa ya serikali. Na nadhani wengi wanashindwa kuandamana kwa sababu tayari tushakanushwa hakuna maandamano. Na serikali ndio yenye nguvu na askari wao. Najua hata mwananchi kuanza kuandamana hapa anawaza kuna amani kweli, sisi tukakosa wai wetu na maisha yetu na familia zetu zikakosa mahitaji muhimu.
Labda kwa kumalizia, wito wako ni upi kwa serikali lakini pia kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa ujumla?
Mimi wito wangu nilikuwa nasema labda tuliomba tu serikali itusaidie kwa hilo juu ya wananchi wanavyolalamika kupitia matatizo kama aliyotokea, na amani ya nchi yetu. Hatupendi kumwaga damu, tunapenda amani, tunapenda amani. Ndio.
Shukrani sana. Ya, mtazamaji wa The Chanzo, tunaendelea kuripoti live kabisa kutoka katika eneo hili, na kusema kweli bado wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni wachache sana katika eneo hili, hawaonekani kwa wingi, na jeshi la polisi kama alivyosema ndilo ambalo limetanda katika eneo hili. Kwa hiyo tunaendelea kufuatilia kile ambacho kitakuwa kikiendelea kutoka katika eneo hili. Kama nilivyosema, eneo hili ni la kibiashara na watu wengi walio katika eneo hili, watu wengi waliojaa katika eneo hili ni wafanyabiashara wa soko hili la Karume ambao wako hapa.